Natumai utashiriki video hizi na marafiki. La muhimu zaidi ni kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Mnamo mwaka 1762, John Spilsbury, mchongaji na mtengenezaji wa ramani kutoka Uingereza, alitengeneza fumbo la kwanza kabisa la jigsaw. Alipata wazo la kuweka ramani juu ya kipande cha mbao ngumu na kisha kutumia msumeno alikata kuzunguka mipaka ya kila nchi, akitengeneza vipande tofauti. Sasa wazo lake la awali lilikuwa ni kutengeneza chombo cha kielimu ambacho kingekuwa njia ya kufurahisha kwa watoto wake na watoto wengine kujifunza jiografia. Basi majirani na marafiki nao pia walitaka moja, na utengenezaji wa fumbo la jigsaw ulianza kujulikana kote duniani. Leo hii maelfu ya mafumbo ya jigsaw hutengenezwa kila mwaka kwa kupiga picha ya kitu fulani na kisha kuiambatanisha kwenye kipande cha kadibodi, halafu hukatwa kuwa mamia ya vipande vilivyoundwa kwa namna ya kipekee. Kwa sasa sayansi ya tiba imefanya majaribio na tafiti mbalimbali na kugundua kwamba kufanya fumbo la jigsaw hupunguza msongo wa mawazo. Na lazima niseme, si hivyo kwangu. Kama nikitafuta kipande cha fumbo kwa zaidi ya dakika moja, naweza kuhisi shinikizo langu la damu likipanda. Lakini mke wangu kwa upande mwingine anapenda kutengeneza mafumbo na anaona ni kitu cha kupumzika. Aina pekee ya mafumbo niliyopenda kuunganisha ni yale tuliyonunua kwa watoto wetu wadogo. Yalikuwa na vipande vikubwa vya mbao vilivyokuwa na vishikio juu ili ushike. Sasa hicho ndicho kilikuwa fumbo langu. Kwa yeyote anayependa mafumbo yenye vipande vidogo 300 au 400 au 500, kuna kitu kimoja kinachosaidia kuliko vingine vyote, na hicho ni picha iliyo kwenye boksi. Inakuonyesha jinsi fumbo hilo litakavyokuwa likiwa limekamilika. Fumbo hilo ni matokeo ya mbunifu fulani. Alikuwa na picha akilini mwake ya fumbo lililokamilika, na kusema kweli hilo linanikumbusha kanisa la mahali siku hizi. Washirika wa kila kanisa la mahali wanakuja wakiwa na maumbo na ukubwa tofauti, lakini wote wana mbunifu yule yule wa kimungu, Bwana Yesu Kristo. Sasa tunaporudi kwenye Warumi 12 leo, Paulo atatuonyesha picha iliyo kwenye boksi, picha katika Biblia ya jinsi kanisa litakavyokuwa likiwa vipande vyote vimewekwa pamoja kwa njia sahihi. Kwanza, Paulo atatuonyesha hapa picha ya umoja. Anaandika hapa katika mstari wa 3, kwa neema niliyopewa nawaambia kila mmoja wenu asijifikirie kuwa bora kuliko inavyostahili kufikiri. Kwa maneno mengine, bila unyenyekevu huwezi kuwa na umoja. Sasa hapa katika mstari wa 4 anaelezea picha hii kidogo zaidi, kwa kuwa kama vile mwili mmoja una viungo vingi, vivyo hivyo sisi, ingawa ni wengi, tu mwili mmoja katika Kristo. Sasa mara mbili Paulo anarejelea hapa kwa usemi huu kuhusu mwili mmoja. Kanisa la ulimwengu mzima linajumuisha watu wote waliozaliwa mara ya pili kutoka kila bara na kila kizazi katika kipindi hiki cha neema, enzi ya kanisa ambayo sasa ina miaka 2000. Lakini sisi sote ni mwili mmoja. Sisi ni bibi arusi mmoja kama Paulo anavyotuita katika Kristo. Lakini tunakuwa duniani kote katika miili ya mahali, makanisa ya mahali. Kwa hiyo Agano Jipya litaongea kuhusu kanisa la Yerusalemu au kanisa la Efeso au kanisa la Korintho. Na ni katika kila kusanyiko la mahali ambapo tunapaswa kutekeleza huu umoja ambao Paulo anauelezea. Lakini tunahitaji kukubali mara moja hapa kwamba sisi kiasili ni watu wa kugawanya na wakosoaji, sivyo? Tunaumizwa kwa urahisi na hisia zetu. Tunafikiria mabaya kuhusu watu wengine kwa urahisi sana. Kwa kusema ukweli, tunavutiwa zaidi na kutengana kuliko kuungana.
Wapendwa, bila unyenyekevu na kazi ya Kristo katikati yetu kama mchungaji wetu mkuu, hatutaweza kuelewana kamwe na hatutaweza kubaki pamoja. Umoja ni kama vyombo vya poselaini vya thamani, ni vya kupendeza, lakini ni dhaifu. Unahitaji kuvilinda. Paulo aliandika kwa kanisa la mahali pale Efeso, akiwahimiza kuwa na bidii ya kulinda umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Hiyo ni Waefeso 4:3. Sasa hapa kuna picha ya pili ya jinsi fumbo hili linavyopaswa kuonekana likishakamilika. Sio tu kwamba tumepewa picha ya umoja, lakini sasa Paulo anatupa picha ya familia. Hapa katika sehemu ya mwisho ya mstari wa 5, Paulo anaandika kwamba sisi ni wajumbe mmoja wa mwingine, kila mmoja kwa nafasi yake. Sasa kuelewa hili ni jukumu gumu kidogo. Ni kitu kimoja kusema ninamilikiwa na Yesu Kristo, lakini ni kitu kingine kusema ninamilikiwa na wewe. Hivyo ndivyo hasa Paulo anavyomaanisha hapa. Tunamilikiana sisi kwa sisi kama waumini. Tuko katika familia moja ya kiroho. Ushawahi kufikiria kwamba familia yako ya kiroho inazidi sana familia yako ya damu? Sisi sote ni bibi harusi wa Kristo ambaye ndiye bwana harusi wetu, Waefeso 5, na pia sisi ni watoto wa Mungu. Hiyo ni Yohana 1. Kwa hiyo si ajabu kwamba Paulo anatupa picha ya kanisa ambayo ni kama picha ya familia. Kwa kweli, Paulo atamshauri Timotheo, mchungaji kijana, awatendee wazee kama baba, vijana wa kiume kama ndugu, wanawake wazee kama mama, na wanawake vijana kama dada zake mwenyewe. 1 Timotheo 5 mistari ya kwanza na ya pili. Sasa je, haingebadilisha kabisa jinsi tunavyotenda kanisani kama tungelewa kikamilifu kwamba sisi ni familia? Hivi ndivyo kanisa linapaswa kuwa. Kwa hiyo Paulo anapotupa picha hii hapa, tunapaswa kudumisha picha hii ya umoja na familia. Na sasa kwa tatu, Paulo anatuambia kwamba kanisa pia linapaswa kuwa mfano wa utofauti. Sasa sisemi kuhusu utofauti wa mafundisho au utofauti wa maadili, kana kwamba kila mtu, unajua, anapaswa kuchagua jinsi anavyotaka kuishi. Hapana, Paulo alikuwa anaandika kuhusu ukweli kwamba ingawa kuna umoja kanisani, kuna utofauti wa vitendo ndani ya mwili kulingana na vipaji na talanta na kazi, makabila, ladha binafsi za kila mmoja ndani ya mwili. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 6, tukiwa na karama tofauti kulingana na neema tuliyopewa na tuzitumie. Paulo anatuambia kuna utofauti ndani ya mwili. Na kwa kweli tunapenda kuepuka watu wasiofanana nasi. Sisi kwa asili tunapenda kuwa karibu na watu wanaopenda vitu tunavyopenda au walio na elimu, kazi au hadhi ya kijamii inayofanana na yetu. Halafu tunakuja kanisani na tunafikiri kila mtu anapaswa kuwa kama sisi. Tunafanya kosa la kufikiri kwamba kanisa, neno kanisa linamaanisha kwamba sote tunafikiri kitu kile kile na kwa njia ile ile kuhusu kila kitu: jinsi ya kuelimisha watoto wetu, muziki gani tusikilize, burudani gani tufanye, vitabu gani tusome, mavazi gani tuvae, shule gani tuhudhurie, na orodha inaendelea na kuendelea. Wapendwa, kuna tofauti kati ya umoja na kufanana. Kufanana hakuruhusu utofauti. Kwa kweli, Paulo anaandika hapa mwishoni mwa mstari wa 4, viungo havina kazi ile ile. Tena hapa kwenye mstari wa 6 anasema tunayo karama tofauti kulingana na neema tuliyopewa. Kwa njia, usemi huo haumaanishi kwamba baadhi yetu tuna neema zaidi kuliko wengine. Paulo anasema kwamba kwa sababu ya neema ya Mungu tumepokea vipawa vya kipekee na tofauti. Kwa kweli tunaangalia maisha kwa mtazamo tofauti. Tunahisi tofauti kuhusu maisha. Tuna majukumu tofauti kanisani. Watu wengine wanaona umuhimu wa kufundisha watoto. Wengine mara moja wanataka kupanga viti au kutengeneza kahawa. Baadhi ya watu kanisani kwetu husaidia kuelekeza magari kuingia na kutoka, na wengine wanasubiri kuwasalimu wageni wanaofika, na kuna wengine wanasubiri kwenye chumba cha watoto au kwenye darasa la Jumapili.
Hivyo ndivyo walivyoandaliwa, walivyoumbwa na kupewa kipawa na Mungu ili kusaidia kanisa kukusanyika, kusaidia kanisa kukua pamoja na kusaidia kanisa kufurahia siku ya Bwana pamoja. Nakumbuka kusoma kuhusu mvulana Jamie ambaye alijaribu kushiriki kwenye tamthilia shuleni kwao ya msingi, na moyo wake ulikuwa umetegemea sana kuwa mmoja wa wahusika kwenye tamthilia, na mama yake aliogopa kwamba angevunjika moyo kama asingechaguliwa. Na siku ile majukumu yalipotolewa, mama yake Jamie alienda kumchukua na alibeba biskuti ili kumfariji. Alidhani Jamie angevunjika moyo, lakini Jamie alikimbia hadi kwenye gari aking'aa, akasema, "Mama, nimechaguliwa kushangilia." Laiti tungekuwa na furaha kama hii kwa kile ambacho Mungu ametuchagulia tufanye katika kanisa lake, hata kama inamaanisha tumechaguliwa tu kuwashangilia wengine. Hivi ndivyo fumbo la kanisa la mahali linavyopaswa kuonekana: picha ya utofauti wa ubunifu, picha ya familia yenye upendo, picha ya umoja wa unyenyekevu katika Kristo. Yaani, ni nani asingeweza kutaka kujiunga na kanisa linaloonekana hivyo? Basi hebu tufanye kanisa letu lionekane hivyo kwa jinsi tunavyotenda na kutumikia kila tunapofika. Hadi tutakaporudi tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.